Alivyosema. Musa alikuwa anajua iko kama Mungu alivyosema, ila alijua kuna wengine wana mashaka. Na mtuletea taarifa. Alafu kati yao alikuwepo kuwa mtu anaitwa Caleb na pia msaidizi wa Musa Yoshua mwana wa Nuni. Wakaenda kule. Sijui kwa nini walifanya hivyo, walikawia, maana walikaa siku 40. Siku 40. Kuna raha kukaa Kanaani bwana. Ni kama wamesahau kwamba wenzao wako jangwani. Wamesahau wenzao wako jangwani. Na mimi ninakwambia, unafahamu japo tunaenda mbinguni, lakini tunasafiri kwenda mbinguni, ila tunasafiri pia kwenda Kanaani. Na mbinguni sio Kanaani. Kanaani yetu ni mahali ambapo utasema leo nile nini. Makofi machache sawa, si okay, naelewa. Naelewa kwa nini machache, lakini inabidi tuseme tu. Inabidi tuseme tu ndio Kanaani hiyo. Yaani Kanaani maana yake ni kwenda mahali Mungu akufikishe mahali ambapo panabubujika maziwa na asali. Labda nikuulize, yale maziwa yalikuwa ni ya kiroho, sio? Ni mahali panabubujika maziwa na asali za kiroho. Maana Pentekoste wanapenda kutafsiri kila kitu kiroho. Yaani aliwaambia ninawapeleka mahali ambapo panabubujika maziwa na mahali ambapo hamtakopa.
Amen.
Hakuwa anazungumza mikopo ya kiroho. Mahali ambapo hamtakopa, badala yake mtakopesha. Ndio hapo mahali panaitwa Kanaani. Na ndio tunakoelekea huko. Mimi niwaeleze wazi ya kwamba niwaeleze, sijafika sawa sawa, lakini naona kama nimefika. Sijafika sawa sawa, lakini naona kama nimefika, kwa sababu nikiwa nyumbani mwangu tatizo langu sio chakula, aina ya chakula. Tatizo langu mimi ni kula, na tatizo la mke wangu ni kula. Hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo tatizo sio chakula. Kwa hata nikiwa hapa najua kwamba kwenye friji kumejaa kuku, kumejaa samaki, kumejaa kila kitu kimejaa pale. Kumejaa nyama ng'ombe, najua viko pale. Wakati mimi nyama ng'ombe inakaa pale miezi 6 kwenye friji. Iko pale. Samaki zinakaa karibia miezi 5 ziko pale.
Amen.
Na hizo sinunui. Wanaletea hawa jamaa. Amen. Na mzazi unapofikia hapo unafurahi. Amen. Kwa hiyo mzazi unapofikia hapo unafurahi. Kwa hiyo kiasi fulani naona nikiangalia maisha yangu ya nyuma, nilipokuwa nakaa na bibi kijijini, alafu anapika kande, wapo wanaleta pure, wanapika kande zile. Wakati mimi maharage yamekwisha, ni msimu maharage yameshakwisha, yameshapandwa yamekwisha. Zile kande zinakuwa ni nyeupe, hazina maharage, wapara wanaita mhawe. Haina ila tunaweka sasa mboga za porini zinaitwa makarare, zinafanana na mchunga, maana zinatoa utovu. Yale makarare ndio yanakatwa katwa, unaona utovu wake, inawekwa pale, inachemshwa pamoja, mnakula usiku, alafu zinabaki. Alafu kwenye ile nyumba kuna mamende makubwa, na kile chungu bibi anapikia kimepasuka kwa juu pia. Kwa hiyo hata akifunika hivi mende wanapita mle, wanajisaidia huku, wanacheza huku usiku mzima. Asubuhi unaenda shuleni, bibi tena anachukua kile chungu anakiweka jikoni tena, alafu anakoroga, Vile vinyesi vya mende ndio vinakula. Kwa hiyo kila ukila unaona kama kuna makarare yale ya utovu yale, kuna vinyesi vya mende. Yaani ni kande zimelala siku moja tu unaona kama imechacha tayari. Yaani tunakula tunaenda shuleni. Sasa nikifikiria na sasa nasema Mungu ni Ebeneza. Haleluya. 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 Na kila mmoja ndiko anakoelekea huko. Amen. Kila mmoja unayenisikia unaelekea huko. Amen. Unaelekea huko. Amen. Hatuendi mbinguni tu. Bwana anataka atufurahishe hapa pia. Acha nikuambie ndugu yangu, kuna amri zenye ahadi, sio? Mojawapo ni ipi? Waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako. Anasema ukiwaheshimu baba yako na mama yako, Mungu atakupa zawadi. Zawadi nakupa, utaishi siku nyingi hapa. Sasa kama Mungu anataka duniani tuishi kwa tabu, hii zawadi nani anaipenda? Kama Mungu angependa mapenzi yake tuishi hapa duniani kwa tabu, maisha dunia hizi siku za kuongezewa, unafahamu kuna watu ambao wanatamani wafe, shauri ya shida. Fikiria mtu kama Lazaro aliyekuwa analambwa vidonda vyake na mbwa, anagombea makombo pamoja na mbwa. Lazaro. Sasa kwa sababu Mungu amesema nitawapa zawadi ya kuishi duniani, anapenda hapa duniani tule raha.
Amen. Yeah.
Amen. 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 Wakafika Kanani hawa watu 12. Wakakaa siku 40. Wakasahau wenzao, lakini baadaye wakarudi. Sio kama tunakumbuka wale wakoma walioimbwa hapa, sio wanne wale. Jamaa wale wakaa kwenye meza moja, kana vyakula pale wakala. Alafu akaangalia bwana, huku kuna meza yenye wali huko yenye wali na kuku. Wakaenda kwenye ile meza tena. Alafu mwingine akasema bwana, hapa kuna meza yenye hii ni ugali na swala ambao wamekaushwa, nyama yake imekaushwa ikawekwa karanga. Iko kwenu kwa, wakaja tena pale. Alafu baadaye mwingine akasema hapa kuna mfuko umejaa dhahabu, wakaenda wakaficha. Mwingine akasema kuna manguo yako huku, wakaenda wakaficha. Sasa wanaendelea na ile zoezi, wasema tunavyofanya sio vizuri, tunaofanya sio vizuri. Baadaye wakakumbuka wenzao, twende, kuna wenzetu wanateseka, twende tukamweleze mfalme kwamba kuna chakula tele mahali fulani. Baada ya siku 40 Yoshua, Kalebu na wale wengine wakarudi, na watu wakajaa, katoka kwenye mahema wasikilize taarifa zao. Wale 10 wakaanza kusema, jamani, nchi ile imejaa maziwa na asali kama Bwana alivyosema, imejaa. Angalieni mazao haya, angalieni zabibu hizi, angalieni matunda. Watu mioyo ikachangamka. Alafu akasema lakini, lakini, lakini ishindwe katika jina la Yesu. Kama kuna lakini kwenye maisha yako, lakini ile lakini ishindwe, ile lakini ishindwe, ile lakini mbaya ishindwe, lakini kwenye biashara ishindwe, lakini kwenye afya yako ishindwe, lakini kwenye ndoa yako ishindwe, ile lakini ishindwe. Kule tumekuta majitu. Majitu yalisema wana wanaki, majitu makubwa.
Watu wa kule ni majitu makubwa, tulipojilinganisha na sisi ni kama panzi. Tukajiona ni kama sisi, yani maumbo yetu na wao, sisi ni kama panzi. Na ile nchi tumeona kuna makaburi mengi, ni kama watu wanaishi humo ndani wanaliwa na makaburi. Ile nchi inakula watu wanaishi ndani. Kuna ngome, hatuwezi kwenda. Biblia inasema watu wakalia mno. Unaona lugha hiyo wanaozungumza? Wanasema hatuwezi kwenda. Mungu alikuwa ameshamweka Musa. Musa wao, Yesu wao, alimweka Musa ili waongee, awafundishe jinsi ya kuongea, lakini wakakataa kuongea kama Musa. Wakasema hatuwezi, afadhali tufie jangwani. Ndivyo alivyosema. Lakini Biblia inasema Yoshua na Kalebu wakatuliza watu, akamwambia jamani, na sisi tulikwenda huko. Hao jamaa wenzetu waliozungumza wameongeza tu chumvi sana, lakini wameongeza sana. Maana fikiria kweli, fikiria panzi. Hata panzi huwezi kumlinganisha na mtoto wa siku moja. Huwezi. Hata kama mijitu ingekuwa mijitu namna gani. Huyu bwana sio mkubwa sana. Huyu ni mdogo. Lakini mweke huyu na tembo. Tembo ambaye ameshakuwa mzima. Kwa kweli ukiwalinganisha haiwezi kuwa saizi ya tembo na panzi. Haiwezekani huyu bwana mbele ya tembo aonekane kama panzi, haiwezekani. Kwa hiyo Yoshua na Kalebu akasema wameongeza sana chumvi, ila kweli kuna ngome, kweli wale watu wana maumbo makubwa, ila msiwaogope, msiwaogope. Amen. Anasema msiwaogope, msimkosee Bwana, msimwasi Bwana. Angalia Yoshua na Kalebu wanasema kutoongea lugha ya ushindi ni kumwasi Bwana. Msimwasi Bwana. Alafu baadaye anasema twendeni tukaitwa ile, tukaimiliki ile nchi, twendeni tukaimiliki. Bwana akikimpendeza atatupa ile nchi, twendeni, lakini msimwasi Bwana. Wale wenzao 10 wengine wakawahamasisha watu wapige Yoshua na Kalebu mawe. Na wakati wanataka kuwapiga Yoshua na Kalebu mawe, nguzo ya moto ikaonekana kwenye hema. Mungu akashuka. Na kila wakati walipokuwa wanaona nguzo ya moto imeshuka au nguzo ya wingu, wanajua Mungu ameshuka. Hofu ilikuwa inawaingia. Wakaacha ile kumpiga Yoshua na Kalebu. Na mimi najua wale watu wote ambao ndani ya kanisa walioshikana na mchungaji wamepigwa mawe mengi. Na wanapigwa na wenzao. Biblia inasema wenzao, akasema Yoshua na Kalebu wapigwe kwa mawe, ni wenzao, ni kanisa wenzao kanisani. Kisa nini? Kwa sababu wanakuwa ni watu wa kujitolea tolea, lakini wanatengeneza kielelezo. Kujitolea kwao wanasema Bwana ameshatubariki. Wanaweka kielelezo ili na wao useme Mungu aliyewapatia naye atanipatia, na mimi nitafuata kielelezo chao.
Kwenye nguzo ya moto Mungu akatamka, akasema, Musa, hakika hawa watu watapata kama walivyosema. Wamesema ni afadhali wafie jangwani. Hakuna mtu ambaye alitoka Misri akiwa na miaka 20 kuendelea atakayeingia Kanaani, wote watakufa jangwani. Watoto wao waliozaliwa au waliokuwa na miaka chini ya miaka 20 na waliozaliwa jangwani ndio wataingia Kanaani. Ila, oh haleluya. Sema ila. Sema ila. Yoshua na Kalebu, amen. Biblia inasema Yoshua na Kalebu, alafu Mungu anaongezea watumishi wangu. Amen. Amen. Unapoongea lugha ya ushindi, Bwana anakuangalia kama mtumishi wake, kama alivyomwangalia Yesu kama mtumishi wake. Amen. Watumishi wangu Yoshua na Kalebu wataingia. Amen. Yesu alikuwa karibu sana na baba yake kwa sababu kila wakati alikuwa anaongea lugha ya ushindi. Kila wakati alikuwa anasema inawezekana. Amen. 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 Na Biblia inasema wote wakafa jangwani. Yoshua na Kalebu wazee. Kalebu akaingia na miaka 84. Akaingia katika Kanaani. Amen. Badilisha kusema kwamba sisemi udharau matatizo yako, badilisha tuzungumza kinyume na matatizo yanayokabili. Amen. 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 Oh, haleluya. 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 Lakini Yesu, ninapokaribia kumalizia, kama mwingine sitamalizia sio neno, lakini ninapokaribia kumalizia, Yesu aliishi maisha ya maombi. Aliishi maisha ya maombi. Aliishi maisha ya maombi. Maisha ya maombi. Mungu alimleta duniani ili atufundishe kuishi maisha ya maombi. Amen. Amen. Niliamka kuomba leo, niliamka niliomba saa 1. Saa 1 ilipomalizika nikaenda nikafanya hiki na hiki, lakini baadaye nikapata hamu ya kuomba tena. Amen. Hamu ya kuomba tena. Amen. Ila yani maombi ni raha. Maombi kwa una, kama huna hupati hamu ya kuomba, uko mbali sana naye. Ila kwenye semina hii kila mmoja wetu ataletwa karibu. Amen. Amen. Na wale waliokuwa karibu watakuwa karibu zaidi. Wale waliokuwa mbali wataletwa karibu. Amen. Kila mmoja leo atapata kitu. Amen. Mungu alimleta Yesu duniani atufundishe jinsi ya kumwomba Mungu. Sio kuomba leo na basi baadaye kesho kutwa, au Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosema waliotukosea, na mambo mengine sijui. Alafu amen, alafu nalala usingizi. Nilikuwa namjua dada mmoja ndio ametoka kuokoka, alipojazwa Roho Mtakatifu na kuelewa faida za kuomba, wakati alikuwa anapiga magoti akisema amen, masaa 3 amekwisha. Masaa 3. Manake ndege imetoka Dar es Salaam mpaka Johannesburg. Mtu bado anaomba.
Amen.
Yaani maombi ni raha.
Na ndio maana tunasema kama umeweka kitu jikoni usianze kuomba. Usianze kuomba, vitu vitaungulia. Hakikisha hakuna kitu jikoni. Amen. Maana maombi ni raha. Amen. Maombi ni raha. Angalia kwenye Injili, fungua tena pale. Angalia, Yesu hakuwa tu anaomba, alikuwa na tabia ya kuomba. Maombi yalikuwa ni tabia yake. Naomba uangalie pale Mathayo 14:23, Mathayo 14:23, Mathayo 14:23, Mathayo 14:23. Kama umefika sema nimefika. Kama umefika sema nimefika. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, amemaliza mkutano, ameponya wagonjwa, ametenda miujiza. Sasa kama ingekuwa ni hapa ndio wakati wa kupumzika, kunywa maziwa na nini, lakini yeye amemaliza. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Sasa amemaliza mkutano, amechoka. Si kama mnajua Yesu alikuwa anachoka, sio? Kwa hiyo kesho nikamwambia nitakupitia pale duka, pale hotelini unapofanya kazi nitakupitia. Nikampitia pale hotelini, sikumkuta. Sikumkuta. Akasema bwana, imekuwaje? Jana ameokoka, tumeahidiana vizuri. Lakini saa 4 usiku huyu mama anajua, mama yule anajua, maana niko nazungumza mambo ya opereni. Saa 4 usiku akagonga mlango kwenye chumba. Amekuja amelewa dengelua. Ni kijana mdogo, ni mdogo kuliko mimi, amelewa dengelua, na ile dengelua inanuka harufu mbaya sana. Ni kama tembo ile ya kule Dar es Salaam ya minazi. Harufu mbaya, amelewa. Kaambia Bwana, Bwana, shetani amenidanganya tena. Shetani amenidanganya tena, nimeenda kwenye pombe. Sasa mimi ni shinjia. Yaani mimi nalala chini. Ulale maana utakuletea harufu. Nikamwambia hapana, huwezi ukalala chini. Utalala kitandani. Ila tugeuza kichwa chako huko na mimi kichwa changu huko. Akaniambia sasa naomba tuombe. Nikamwambia hapana, saa hizi tusiombe, saa hizi tusiombe. Tutaomba kesho asubuhi. Ila kesho jioni tena nitakupitia twende kanisani. Unaona sasa? Ningeweza kumkanyaga, wewe nini sasa umelewa, umemkosea Bwana, umemkosea Bwana, wewe kitu gani? Yeye ameokoka jana tu. Nimbeba kabisa. Fika kesho jioni nikaenda kampitia, nikakuta hayupo tena. Hayupo. Nasema leo tena si imekuwaje sijui. Nikaenda kanisa, sasa acha niende alafu nikirudi nitajua kilichotokea. Kufika kuingia kule kanisani, mkuta amekaa kwenye fomu. Amen. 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 Lile swala la kumkatalia silale chini mtu anayenuka pombe, kwamba njoo utalala na mimi, ule upendo. Upendo. Leo hii yuko Dar es Salaam, ni mchungaji. Amen. Ni mtu mzima na ni mchungaji. Usiwapelekeshe watoto. Usiwapelekeshe watoto. Hata simu zikilia. Nasema zima simu na mchungaji mzee wa kanisa au shemasi asema zimeni simu jamani, ibada inaanza. Wanazima. Alafu baada ya dakika nusu saa mchungaji anasikia krrrr, krrrr. Alafu mchungaji usije juu. Usije juu. Nani huyo? Nani huyo? Uheshimu nyumba ya Bwana. Wewe nani usiheshimu nyumba ya Bwana? Tumesema wewe nani? Alafu unaeleza mambo mazito.
Mambo mazito. Wakati mwingine inawezekana ilizima, akafikiri imezima, kumbe iko simu. Lakini inawezekana pia watu wanaingia nyumbani mwa Bwana wakiwa wametokea mbali. Inawezekana huko nyumbani ameamka mambo na mume wake au mke wake hakuwa vizuri asubuhi ya leo. Kwa hata walivyokuwa wanasema zima simu, wala hakuelewa, wala hakusikia chochote. Anafikiria tu, sasa nikiondoka nikirudi, si atakuwa katika hali gani? Si atanifanyaje leo? Si tuko pamoja? Unafahamu waamini wanafananishwa na kondoo, na kondoo hataki kukemewa. Mbuzi ndio anataka kukemewa. Kondoo ukimkemea anaona kama yani hataki kukemea. Mbuzi ndio ukisema hivi anaenda hivi, ukisema hivi. Kwa hiyo ninachosema, hawa watu waamini ambao Mungu ametupa ni wa thamani kubwa sana. Hata kusimama mbele ya waamini ni kama heshima tu ambayo Mungu ametupa. Alitakiwa yeye ndiye asimame mwenyewe, lakini ametupa heshima tukusimama kwa niaba yake, si kwa sababu tunafaa kuliko wengine, ni kwa sababu tu mgawanyiko wa kazi. Wengine amewaweka mashambani, wengine amewaweka madaktari, wengine amewaweka walimu, na wewe akasema wewe uwasaidie kiroho, uwe unafunza neno la Bwana mlango, alafu unawaelekeza. Usitumie lugha nzito. Mchungaji mmoja ambaye alikuwa na tabia hiyo, kukemea watu mambo ya simu nini na nini. Siku moja alipokuwa anahubiri, ameanza mahubiri yake, ghafla simu ikaita. Haya, waamini wasema wakufanyeje sasa? Waamini wakufanyeje sasa? Na wewe sasa siku hiyo nawe umekuja na mambo yako. Yaani umekuja, ulikuwa unazimi kila siku, ulikuwa unazima, ukishafika mlangoni pale unaweka simu mode, unaweka aeroplane nini, unazimia pale, lakini siku hiyo nao umeingia na mambo, yaani kichwa nacho, na umekuja tu kwamba inabidi nije ni Jumapili, lakini umekuja tu, lakini nao umekuja na mambo yako. Kwa hiyo hawa watu wachanga usiwapelekeshe. Imekuchukua muda mwingi. Mimi hapa nimeokoka 78, wengine walikuwa hawajazaliwa. Sasa hata kama mtu ameokoka jana au ameokoka miaka miwili, bado hawezi kufanana na mimi, maana mimi imenichukua muda mrefu Mungu kunifanya hivi. Amen, amen, amen. Kwa hiyo Yesu naye anaenda mlimani kuomba. Wanafunzi waambia nendeni kule ninyi. Amen. Hata siku ile walipovuka bahari ya Galilaya, na Petro akasema, wakaona Yesu akitembea juu ya maji, alitokea mlimani. Maana tufani imetokea mara mbili. Mara ya kwanza alikuwa ndani ya chombo, mara ya pili alikuwa mlimani anaomba. Na alipokuwa anaomba akaonyeshwa na Bwana, akaonyeshwa chombo kinataabika, wanafunzi wake wanataabika, wanafanya kila lililo katika uwezo wao. Alafu mimi namshangaa Yesu, maana angeweza, unafahamu maombi hayana distance ya kijiografia, hayana umbali. Yesu angeweza kuomba kule kule mlimani na ile bahari ingetulia, ila wangesifia nguvu zao, zile juhudi ambazo tayari walikuwa wamezifanya. Bwana Petro tayari naona kumeanza kutulia, Tumefanikiwa, tumefanikiwa. Petro, Yakobo, Bartholomayo, Filipo, tayari tumefanikiwa. Well done, well done. Wangesifia nguvu zao. Mungu anataka tusisifie nguvu zetu, tusifie nguvu zake. Amen, amen. Kwa hiyo akaamua sasa kuondoka, akaamua kuondoka kule mlimani na akashuka akaenda baharini, akakuta hakuna boti, hakuna mtumbwi. Ndio sababu aliamua, Mungu alitenda muujiza, maana kulikuwa hakuna mtumbwi. Ungekuwa na mtumbwi angechukua mtumbwi. Kwa ina maana Yesu alikuwa anaomba. Kwa hiyo yeye alikuwa na tabia ya kuomba. Kama unahitaji kumkaribia Bwana, jenga tabia ya kuomba. Fanya maombi yawe tabia yako, yawe tabia yako, na usiombe yale maombi ya siku moja mbili, ya dakika moja, nusu saa. Hapana, anza kama mwanafunzi, dakika 5, baadaye weka ziwe 10, baadaye ongeza ziwe 30, baadaye ongeza iwe saa. Amen. Na hatuombi masaa mengi ili tuonekane tunaomba masaa mengi. Tunaomba masaa mengi kwa sababu tuna mambo mengi ya kuomba. Sijamwombea mchungaji huyu wa kanisa, sio wanaitwaje, kanisa la Ishenga, naye natakiwa nimuombee, lakini sasa sijamwombea yule mwalimu yule Sadiki aliyeshuhudia, mwombea mtu yule sio ametoa Kiomboi, sijamwombea sio Askofu Mbwambo, si yuko kwenye mkutano wapi au semina wapi. Oh, sijaombea si taifa, sijamwombea rais wetu. Oh, sijaombea mawaziri wetu, sijamwombea mkuu wetu wa wilaya bado. Kuna mkuu wetu wa mkoa sijamwombea. Basi kuna kile kituo cha wakoma tulikuwa tunakipelekea nguo na misaada, sijawaombea, si wanaendeleaje kule, sijawaombea. Kwa hiyo tunaomba muda mrefu kwa sababu tuna mambo mengi ya kuombea. Amen. Amen. Najenga iwe tabia yako ya kuomba. Oh, haleluya, tuko pamoja. Kwa hiyo unaomba wakati unaweza ukajikuta kwamba umemaliza kuomba saa moja iliyopita, unasikia hamu tena ya kuomba. Sio wewe unayesikia hamu, ni Roho aliyeko ndani yako. Tayari kuna mtu ambaye ana shida mahali fulani na anakugusa kwamba wewe naona una nafasi ya kuweza kuomba, unasikia kuomba, unaomba tena, unabubujika na Mungu anamfungua mtu. Amen. Asante Yesu, tuna kanisa zuri, jengo zuri. Wakati mwingine unasema mimi siku ya Ijumaa nitakuja, tutajifungia pale ndani. Nataka uimbaji wa kesho wa Jumapili uwe ni uimbaji moto. Sasa nakuja mimi mwimbishaji, nataka niseme na Mungu. Niseme na Mungu. Amen. Kwa hiyo sijali kama niko na mtu, sitake kwenda na mtu. Nenda peke yako. Simama kama Samsoni. Amen. Simama kama Samsoni. Samsoni alipigana bila jeshi, hakuwa na jeshi na pia hakuwa na silaha. Hajawahi kuwa na jeshi, hakuwa na silaha, alitumia tu upako basi wa nguvu za Bwana, basi upako wa Mungu. Usitaki kwenda na mtu mwingine. Kama kikufuata sawa, lakini wewe njoo Ijumaa tu peke yako, na baada ya Ijumaa mbili kupita watasikia kuna mtu ambaye anaomba hapa. Utasikia mwingine amekuja. Utasikia mwingine amekuja. Na hata kama utasikia utakaposimama kuimbisha hapa, wataanza kuona tofauti. Wataanza kuona tofauti. Amen. Kuna kitu gani kimekutokea? Wanatasema ni yale maombi ya Ijumaa anayojifungia, yale maombi ya Ijumaa, na wanaanza kukufuata. Amen. Baadaye unashangaa kwaya nzima imefuata. Amen. Amen. Watabakia tu wale wanakwaya wa yule, Maana nao wapo. Hao wapo. Na kama huna uhakika sana na mambo yao ya giza, usiwanyoshee kidole. Acha magugu yaendelee kukua na ngano. Usije ukatoa gugu ukatoa na ngano, kwa sababu huna uhakika na mambo yake. Na huyu japo ni gugu, ni rafiki wa huyu ambaye ni mzuri. Kimtoa ataondoka na huyu. Acha tu, acha tu. Na Mungu atusaidie. Usiwe na mambo nimeonyeshwa, nimeonyeshwa pale kwenye kwaya mwenzangu, nimeonyeshwa pale, nimeonyeshwa kwa amevaa nguo nyeusi, viatu vilikuwa vyeusi, afu akawa na shanga, mashanga meusi, nimeonyeshwa kwenye ndoto. Huyu haenendi sawa. Achana na mambo hayo bwana, achana na mambo hayo.
Yeah.
Alafu unaleta kwenye kwaya, unaleta mgawanyiko, maana shetani pia na kazi yake ni kugawanya.
Yeah.
Lakini kama una uhakika kuna jambo liliona mwenzako haenendi sawa, Biblia inasema, inatoa maelekezo. Wala Biblia haisemi ukimwona mwenzako haenendi sawa mweleze mchungaji. Biblia haisemi hivyo.
Yeah.
Haisemi hivyo. Kama umemuona mtu mwenzenu kwenye kwaya ametoka gesti na mwanamume, si umemuona ametoka kwenye gesti, simueleze mchungaji wa nini? Mnampa maneno mengi ya nini? Kila mtu akimweleza, huyu amemuona huyu ametoka kwenye gesti, anamweleza mchungaji, huyu amemwona mwingine, huyu ameonekana ametoka kwa mganga, anamweleza mchungaji. Sasa mchungaji atalemewa. Biblia inatoa utaratibu. Ukimwona mwenzako namna hiyo, mwendee, mweleze, bwana, jana ulikuwa wapi?
Yeah.
Mbona nimekuona saa fulani na fulani.
Yeah. Yes. Yes.
Anasema kama akikusikiliza akasema ni kweli, ni kweli. Asipokusikiliza na una uhakika ni yeye umemwona, asipokueleza tafuta mtu wa pili.
Amen.
Sasa unaanza kueleza ile jambo, umelieleza kwa mtu wa pili ambaye ni mwaminifu, anatunza siri za watu. Njoo nisaidie kwa. Na kabla hamjaenda kumsaidia, mmeomba Mungu, mnamkalisha. Dada, lile jambo la juzi ulionikatalia, nimemleta huyu mama naye, au nimemleta huyu mama au kaka, anazungumza nawe, mnazungumza naye, baadaye akikubali na kutengeneza, mkaomba naye, mmempata mwenzenu. Amen. Akisema hapana, sio mimi, na huyu ana uhakika, sio mimi, na yule mvulana unajua alikuwa amevaa nguo ya blue na alikuwa amevaa crazy jeans yake ile crazy ile nani ile, alikuwa amevaa vile, una uhakika. Sasa Mungu anasema sasa lielezeni kanisa, lielezeni kanisa, yani muelezeni mchungaji.
Yeah.
Mchungaji naye atamuita. Hata simama hapa anasema fulani hapa, hapana, yeye atamuita na atawaita wale wawili walioenda.
Yeah.
Atamwambia, mwanangu, hebu nieleze.
Yes. Yes.
Nieleze kitu. Huyu akusingizie wa nini?
Yeah.
Kwani amekusingizia siku nyingine? Kuna wakati aishakusingizia. Akusingizie wa nini? Mwanangu nieleze. Mwanangu nieleze. Ndio Petro alipomwambia mke wa Anania, mwanangu nieleze. Hizi kweli kiwanja umeuza kwa bei hii?
Yeah.
Nieleze mwanangu. Safira akasema kweli ni hizo hizo. Akasema basi miguu iliyomzika mume wangu iko mlangoni kuja kuzika. Sasa umepatana na mume wako, mdanganya. Hamjamdanganya mimi, mdanganya Mungu tena. Lakini hasa wakati mwingine mchungaji akishaitwa pale, nguvu zinaongezeka, nguvu zinaongezeka, neema inaongezeka, rehema zinaongezeka.
Mchungaji ni kweli, mchungaji ni kweli, mchungaji ni kweli. Akawa ni mvulana mwenye besi, mchungaji ni kweli, mchungaji ni kweli, na mchungaji. Sasa wanaojua kanisani ni watu wangapi? Watu wanne, yeye na wale wa mnamwombea pale, mnamwombea, mnaombea neema. Unaelewa ulikodanganywa na nini usiku. Wewe ni wa baraka sana pale kanisani. Ni mtu ambaye tunakutegemea sana. Haya mambo haya ni mambo ambayo hayafai. Na nitazidi pia kuombea Mungu akutie nguvu.
Amen.
Amen. Sa mchungaji hata simama kusema, hata simama kusema, wala hata mtenga kwamba sana kutenga kanisani kwa sababu hapa hata sema, kwa sababu hilo jambo mtu anatengwa kwenye jambo ambalo limeshaenea kwenye kanisa.
Yeah. Yeah.
Sasa jambo kama limeenea baya kwenye kanisa, watu wote wanaangalia mchungaji anafanya nini. Lakini sasa kama jambo limeishia kama Biblia inavyosema, huyu tumempata ni mwenzetu.
Amen.
Amen. Amen. Jenga tabia ya maombi. Tunamalizia na usiulize kwamba mbona sasa tunamalizia kila tumalize. Hata Paulo kwenye Injili, nadhani kwenye waraka wake mmoja anasema, ametumia si mara ngapi, si anasema finally, anasema finally, hatimaye ndugu zangu. Alafu anarudia hatimaye ndugu zangu, anasema finally, alafu anaendelea. Anaikuta kwamba ana mambo mengi pia ya kuendelea. Amen. Amen. Lakini najua wapi tutamaliza saa ngapi, najua kwamba tutamaliza saa ngapi. Lakini Yesu pia, mbali ya kuwa na tabia ya kuomba, Mungu alimleta duniani kutuonyesha kwamba wakati mwingine maombi peke yake yanashindwa kusaidia. Kwa hiyo Mungu akamleta Yesu duniani atufundishe jinsi ya kufunga. Jinsi ya kufunga. Na Yesu aliishi maisha ya kufunga. Kuna maombi ya kufunga, kuna maisha ya kufunga, ni vitu viwili tu. Nitakueleza tofauti yake. Kuna maombi ya kufunga, yani mtu anaweka bidii anafunga siku moja mbili, lakini kuna maisha ya kufunga. Maisha ya kufunga ni pale mtu anapofikia kiwango ambacho chakula hakimtawala. Kwa hiyo ni saa ya chakula, kama saa ya chakula inavyoliwa, kama ni saa 7, saa 8 au saa ngapi, ni saa ya chakula. Kila mtu anakuwa anasema kwenye nyumba fulani kuna mama ana tatizo.
Yeah.
Nimetumwa, kuna mama ana tatizo pale, useme acha nile kwanza, acha tule alafu tutaenda tamu. Hapana, maana huyu mtu haishi maisha ya kufunga. Anatawaliwa na chakula. Ataacha chakula pale kwenye meza, atasema basi twende. Maana yake huyo ni mtu ambaye anaishi maisha ya kufunga. Chakula hakimtawali. Mungu anataka chakula kisi tutawale. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Nasema kule nyuma tuko pamoja. Tuko pamoja, pamoja na Yesu. Oh, tuko pamoja. Oh, na tusimame pamoja na Yesu. Oh, tuko pamoja. Pamoja na Yesu. Oh, tuko pamoja. Oh, tuko pamoja. Kule Iringa. Iringa anasema tulipa mwinga. Tulipa mwinga na Yesu, tulipa. Oh, tulipa mwinga, tulipa mwinga na Yesu, tulipa. Oh, tulipa mwinga, tulipa mwinga na Yesu, tulipa. Awanyiramba. Oh, na wanyiramba. Oh, na wanyiramba. Ona wapare tuoha mwenzu na Yesu, tuoha mwenzu. Ona wapare tuoha mwenzu na Yesu, tuoha mwenzu. O tuko Pamoja. Oh, tuko pamoja. Amen. Kwa hiyo Mungu alimleta Yesu pia duniani ili atufundishe jinsi ya kufunga. Amen. Kuwa na maombi ya kufunga. Moja ya mambo yanatusogeza karibu na Mungu ni pale tunapokuwa na maombi ya kufunga. Ni maombi ya kufunga. Baada ya kuokoka mwaka wa 78, wanafunzi wenzangu waliotangulia wakawa wanaanza kunifundisha, na walikuwa ni walimu wazuri. Ikafika wakati wakaniambia kuna maombi ya kufunga. Nasikiza kwa mara ya kwanza. Hayo yakoje? Asema hayo huli chakula, huli chai asubuhi, huli chakula mchana, unakula jioni. Au huli chakula asubuhi, huli mchana, huli jioni, unakula kesho yake.
Yeah.
Nilikuwa sijawahi kukosa chakula toka nizaliwe. Wakaniambia, walikuwa ni walimu wazuri, walikuwa wanipelekeshi. Wakasema sasa wewe leo jaribu usinywe chai. Tulikuwa tunakunywa uji asubuhi, afu saa 4 kulikuwa na chai na mikate. Ni miaka ya zamani serikalini. Kwa hiyo usinywe uji, usinywe chai, unywe ule chakula mchana. Alafu nikaacha kunywa chai, nikaacha kunywa uji. Alafu ikakaa saa 7 ikafika, nikasema oh haleluya. Yaani sijaweza, yaani sijanywa chai leo na uji. Nikamshukuru Bwana sana. Yaani kaisia kama sasa niko kwenye hatua nyingine. Alafu nikamwambia nishaweza. Alafu baada ya muda nikafanya siku 2 3 kutokuja kunywa chai, wakaniambia sasa ongeza sasa usile mchana. Sasa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafanya kukosa chai asubuhi, ile nayo nikajaribu. Nilipojaribu nikaweza. Siku hiyo nikaona kama tena si kama huko mbinguni na oh, haleluya. Yaani na mimi sasa, alafu nawaangalia wale jamaa nasema sasa na mimi nitakuwa kama hawa. Nitakuwa naomba kama nitakuwa sasa na mimi nanena kwa lugha na mimi nahubiri kama wao. Alafu baadaye wakaniambia sasa jaribu sasa masaa 24. Yaani asubuhi usile, mchana usile, jioni usile, unywe chai kesho yake. Huo ulikuwa ni mtihani mgumu. Lakini kwa sababu nimeshaonja ule uzuri wa kufunga, ule yani naona ukifunga ni kama unaubujika sijui. Nikajaribu. Alafu kesho yake kaona nasikia majogoo yanawika sasa, kumbe sijafa bado. Kumbe bado niko hai. Amen. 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 Oh, nimeweza. Amen. Kwa hiyo Mungu baadaye akanisaidia. Baadaye nikawa nakunywa maji siku 7 usiku na mchana. Kunywa maji jioni, na kunywa maji asubuhi, na kunywa kila kisia kunywa na kunywa maji. Kunywa maji asubuhi na kunywa maji. Nikiona kiu kidogo saa 4 na kunywa maji, nikiona kiu kidogo saa 6 na kunywa maji. Siku ya kwanza imekwisha, baadaye siku ya pili ikaisha, siku ya tatu ikaisha. Hapo niko porini naomba. Baadaye siku 7 ikaisha. Sema huyu Mungu. Yaani mtu unakunywa maji siku yote siku 7 bado unaishi. Kama huyu Mungu wa ajabu. Alafu sasa na yani kila kitu naona, nikisoma neno naelewa, nikisoma hiki naelewa, alafu nikiomba ndio nabubujika zaidi nini na nini. Nikaendelea mpaka pale ambapo nimefikia. Amen. Sasa hivi kidogo nimekuwa miaka 67 ni mingi, kwa hiyo sasa hivi na sinywi maji, sasa hivi nakunywa juice. Kwa hiyo sasa hivi nakunywa juice.
Kwa hiyo nakunywa juisi kama juisi ya zabibu, labda juisi ya kitu gani, hasa ya zabibu, sio ndio napenda zaidi zabibu nyekundu. Nakunywa juisi. Lakini nakunywa juisi asubuhi, naweza nikanywa saa 4, lakini mara nyingi nakunywa jioni. Siku ya kwanza inapita, baadaye unasikia kama kichwa kinauma kidogo, unasema basi kila mmoja aendelee na mambo yake. Kwa hiyo unaendelea unasema pamoja na kichwa basi nitaendelea na hii ya pili, pamoja na kichwa hiki nitaendelea ya tatu. Baadaye namba 3 ni namba ya Mungu, baadaye siku ya tatu kichwa kinaondoka zake. Amen. Amen. Kwa hiyo pamoja na kuomba, Yesu alitufundisha kuomba. Angalia kufunga. Angalia, utasoma hilo andiko na unalijua, unaijua hilo andiko, sina haja ya kulisoma, nitalielezea tu. Alafu nitaenda nadhani kama jambo la mwisho nadhani. Sio ni wapi, sio ni kama Mathayo sura ya 4 au mstari wa 4. Lakini naona kama notes zangu hazipo hapa, lakini Injili zimeeleza Yesu akaenda wapi? Jangwani, sio? Akakaa kule akaomba siku 40 usiku na mchana. Na mimi nisingependa ufunge siku 40. Kwa sababu waliofunga siku 40 ni wangapi? Musa, Elia na Yesu. Mazingira yalikuwa tofauti. Shetani pia anaweza kujifanya malaika wa nini? Akakutia moyo kufunga. Kuna mchungaji mmoja asema mimi nataka nifunge siku 10 na siku 7. Alipofika 7 akasema mimi naongeza. Kwa sababu kufunga kwanza siku ya 7 magonjwa yote yanakwisha. Kwa kama ulikuwa na ugonjwa fulani unakusumbua, siku ya 7 ni kama unasikia tumbo limekuwa vizuri, kichwa kimekuwa vizuri, unasikia wepesi. Akasikia sauti inamwambia ongeza 7, akaongeza 7. Zikawa 14, akaziweza. Akasikia kitu kinamwambia tena ongeza zingine, raha inaendelea, ongeza zingine. Siku ya 20 akakata roho. Alafu kuna mtu mmoja mkubwa wa Mungu ambaye ni mhubiri maarufu sana duniani, anaitwa Kenneth Hagin. Ni mtu maarufu.
Yeah.
Anasema mimi sijawahi kufunga zaidi ya siku 3.
Mm.
Nikasema huyu Kenneth Hagin mtu nasoma vitabu vyake, mimi ndo namfuata na chuo cha Biblia dunia nzima.
Yeah. Mm.
Huyu mtu ambaye amemuona Yesu mara nyingi, anasikia sauti ya, amefunga siku 3 tu, mimi siku 7. Hatufungi siku nyingi kuringiana, kutambiana na watu, hapana. Ila baadaye nikasoma sababu ya Hagin. Hagin anasema kwa nini sijafunga zaidi ya siku 3? Kwa sababu ikishafika siku ya 3 kile ninachotaka napewa na Mungu. Sasa ni kwa nini endelee?
Sawa sawa.
Anasema hakuna kitu ambacho nimemuomba Mungu nikaenda kufunga ambacho sijakipata siku ya ngapi? Ya 3. Sasa mwingine tayari kazi ni kitu ameshapata, anasema tu nimemwekea Mungu nadhiri kwamba siku 7. Haya mambo hayo unatafsiri maandiko vibaya. Umeomba ili ukiwa unaombea kitu fulani. Sasa si tayari ile kazi umeshapata? Sasa kama umepata ile kazi, kwa nini uendelee? Sasa si ndio sherehe? Kama ni mchunga, unaanika mchunga wako, unaukausha mchunga, baadaye unauchanganya na unachanganya na karanga nini na nini, alafu unatengeneza ugali wako, unachanganya sasa labda mtama labda na mhogo au mtama na kitu gani, unakaa unakula unasherehekea. Amen.
Amen.
Yesu aliletwa na Mungu atufundishe kufunga. Amen. Akakaa siku 40 akakifunga.
Na akatoka kule akiwa na nguvu kabla ya huduma. Amen. Lakini tunapofunga, maombi ya kufunga yanatuleta karibu na Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Jambo lingine ambalo nadhani la mwisho, ili la mwisho linalo tu, sio la mwisho, kuna mengine mengi, lakini tusiendelee zaidi ya hapa. Yesu alipochukua mwili wa kibinadamu, sawa sawa na Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, alikuja na mwili wa kibinadamu ili ashindane na shetani akiwa na mwili wa kibinadamu. Kama vile shetani alivyoshindana na Adamu akiwa na mwili wa kibinadamu, Yesu naye akaja kushindana na shetani na dhambi akiwa na mwili wa kibinadamu, ili amshinde shetani akiwa na mwili wa kibinadamu, ili atuwekee kielelezo ya kwamba kama mimi nilivyomshinda Yesu nikiwa na mwili wa kibinadamu, na ninyi mkiwa na mwili wa kibinadamu mwaweza kumshinda shetani.
Yes. Yeah.
Ila sio mwili wa kibinadamu pekee, mkiwa mnamtegemea Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kutufundisha jinsi ya kumtegemea Roho Mtakatifu katika vita vyetu dhidi ya shetani, katika maisha yetu ya kimwili. Yesu alikuja kutufundisha kumtegemea Roho Mtakatifu, maana alikabiliana na shetani kama mwanadamu anayemtegemea Roho Mtakatifu. Yesu alipokuja duniani alikuwa na nafsi mbili, nafsi ya kiungu na nafsi ya kibinadamu ndani ya mtu mmoja, na bila zile nafsi kupingana, bila nafsi moja kupungua uzito wake, bado ile nafsi ya uungu iliendelea kuwa uungu kwa 100%, na ile nafsi ya ubinadamu iliendelea kuwa binadamu kwa 100%. Ila alipokuja, japo alikuwa na nafsi mbili ya uungu na kibinadamu, alifanya maamuzi ya kuishi kwa kutumia nafsi ya kibinadamu.
Amen.
Ile ya kiungu akaiweka pembeni.
Yeah.
Akatumia nafsi ya kibinadamu, akaishi kama mwanadamu anayemtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoishi maisha ya kumtegemea Roho Mtakatifu, inatusogeza karibu na Mungu. Na ndio maana nawaambia siku ya leo, kuna watu ambao hawajawahi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na ishara ya kunena kwa lugha, ambao watajazwa siku ya leo. Amen. Biblia inasema Yesu akaongozwa na Roho nyikani. Amen. Na sehemu nyingine Biblia inasema, nadhani kwenye Injili ya Luka sura ya 4, Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Amen. Roho wa Bwana yu juu yangu. Na Roho wa Bwana akiwa juu yako, nani aliye kinyume nawe? Amen. Na kwa nini Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, hasemi ndani yangu? Ni kwa sababu Yesu alikuwa ni nabii wa Agano la Kale. Alikuja kama nabii wa Israel wa Agano la Kale, na manabii wa Agano la Kale, wakati wa Agano la Kale, Roho alikuwa haingii ndani, alikuwa anakaa juu ya manabii, juu ya waamuzi, juu ya wafalme, alikuwa anakaa juu yao. Kwa hiyo Yesu naye anakuja kwa gia hiyo, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Lakini wewe na mimi, Roho hatakuwa juu yako, atakuwa ndani yako. Unapookoka, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Amen. Na anapokaa ndani yako, unapomshirikisha Roho Mtakatifu, sio nguvu Bwana. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni Mungu.
Ni nafsi inayokaa ndani yako, unamshirikisha mambo. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Benny Hinn anasema kila asubuhi nikiamka, kabla sijamsalimia mke wangu, namsalimia pia Roho Mtakatifu, kumwambia good morning Holy Spirit. Naye anasema morning, morning to you pia anasema, naye anaitika amen, naye anaitika amen. Unajuaje anaitika? Unajua anaitika kwa imani, maana hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Amen, amen, amen. Oh, haleluya! Kwa hiyo yuko ndani yako, atakuwa ndani yako, mtegemee. Unatembea naye, unatembea naye njiani. Amen. Mwambie hapa sasa, hapa tufanyeje kwenye hii, hapa tufanyeje kwenye hili shamba, tufanyeje? Nahitaji hizi mbegu za alizeti za 50,000 hizi za India, lakini pesa haitoshi. Hapa tufanyeje hapa? Usimwambie nifanyeje, mwambie tufanyeje, maana ile shamba ni lenu wote na yeye.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sio lako mwenyewe. Kama miili yetu ni mali yake, kama anaishi ndani yetu kama hekalu la Mungu, vyote tulivyo navyo ni mali yake.
Yeah.
Wewe ni wake na vitu vyako ni vyake pia. Ndio watu wanasema kwenye kutoa tunamrudishia vilivyo.
Yeah.
Usimwambie nifanyeje, mwambie tufanyeje. Toa mawazo, changia na wewe. Tufanyeje? Amen. Amen. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 wanasikia kuna njaa ya injili huko sehemu za Asia, wakakaa sura 13 wakisema Roho Mtakatifu tufanyeje hapa? Akasema okay, hapa nitengeni Barnaba na Saulo kwa ile kazi iliyowaitia, wawekeni mikono waende hapa. Amen. Amen. Haleluya. Mshirikishe tufanye nini? Na inawezekana sasa tunaweza tusimuelewe akiongea vizuri, lakini safari inaendelea. Hapa sio mwisho. Bwana atakupeleka kama mtoto anavyoanza kutembea, anaanguka, baadaye anaweza kutembea kidogo, baadaye anachanganya, baadaye anakimbia. Kwa hiyo itafika mahali ambapo na wewe utaanza kuisikia sauti yake, maana ndilo lengo la yeye kuishi ndani yako. Biblia inasema ni mwalimu, sehemu nyingine inasema ni advocate, ni wakili wako. Sasa wakili ambaye hamsikilizani itakuwaje? Unamweleza, unamwambia Bwana, hii kesi iko hivi, hili shamba ni langu, mpaka huko hapa. Anasema sikuelewi, sielewi Kinyiramba unapoongea. Kwa hiyo sasa huyo wakili atasimamaje badala yako? Kwa hiyo maana yake ndio kwamba Roho anazungumza, kwanza anasikia lugha zote, na akizungumza anazungumza na wewe kwa lugha yako ya mama yako ile unayoielewa. Na ndio maana tunapokuja kanisani tunatarajia Roho aongee.
Yeah.
Maana sisi sote tunapokuja kila ibadani tumekuja na mizigo mingi. Tumekuja na mizigo mingi huko, tumepambana kwenye biashara, tumepambana kwenye kilimo, tumepambana kwenye hiki. Tunakuja tumekusanyika watu 50, 60 hapa kanisani. Kila mtu ana mambo yake. Inabidi Roho aseme.
Yeah.
Amfariji fulani ambaye anahitaji kufarijiwa. Amen. Wandugu wapendwa, si jambo la kawaida kuingia kanisani tutoke bila Roho Mtakatifu kusema.
Yeah.
Sio jambo la kawaida. Tukifikiri ni la kawaida, karama za Roho Mtakatifu zitaondoka hivi. Jambo lisipotumiwa muda mrefu linakufa.
Yeah.
Ilifika mahali ambapo dunia nzima hakuna mtu ambaye alikuwa anajulikana aliyekuwa ananena kwa lugha mpaka mwaka 1906 kule Azusa, Marekani, watu walipobatizwa kwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha tena. Lakini ilifika mahali ambapo ubatizo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha ulitoweka duniani.
Haikuwa inajulikana, labda kulikuwa na mtu mmoja ambaye hajulikani mahali fulani au kikundi fulani, lakini hakuna watu walikuwa wanajulikana waliokuwa wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpaka 1906. Sasa kule Marekani, kanisa kubwa la Kipentekoste kule Marekani, ambao ndio walikuwa walitokea kwenye hiyo Azusa watu walipobatizwa mwaka 1906, kwa kutomtumia Roho Mtakatifu. Sasa hivi wanasema kwenye hilo kanisa wanaonena kwa lugha ni 25% pekee. Wengine wanasema hili jambo limepitwa na wakati, ni la zamani. Wameacha kumtumia Roho Mtakatifu, wamemhuzunisha, wamemkasirisha. Sasa wameanza kugeuka kama kanisa la dini. Ni mwalimu wetu, ni mwalimu wetu. Na hakuna kitu kizuri kama Roho Mtakatifu kuongea kwa namna mbalimbali. Kuna namna maono tu, unaona maono. Yaani kuna vitu unakaa unafurahi. Unafahamu, nilitoka kuhubiri miaka kadhaa, nimetoka kuhubiri kule Dar es Salaam, nimekuja Jumapili usiku, nimelala. Nimetoka kuhubiri, nimechoka, nimelala. Saa 10 nikaamka kama kawaida yangu. Wakati nilikuwa naamka saa 10 kwa sababu umri wangu ulikuwa sio mkubwa sana. Lakini sasa hivi na miaka 67, mara nyingi naamka saa 10, saa 11. Naomba saa 11. Siamki saa 10 tena. Lakini pia mimi nalala saa 5 usiku. Ndio saa yangu ya kulala. Kwa hiyo saa 10 ikafika, nikasema acha niamke niende kuomba. Nikashusha mguu kwenye kitanda. Mke wangu amelala hapa. Niliposhusha mguu, ghafla nikaona ceiling board dari haipo na bati halipo. Nikaanza kuona anga la blue, anga la blue, yani blue angani ni blue tu. Naona kwa macho haya, maana si nimeshusha miguu. Kitu gani hiki kinatokea? Kitu gani hiki? Baadaye nikaanza kusikia sauti kama za keyboard za vinanda zinapigwa kule angani. Watu kama wanapiga kama tarumbeta, kama sauti hivi. Na kasikia sauti zinaendelea kuwa kubwa, zinakaribia, ni kama zinakaribia pale nilipo angani. Nimeendelea kuangalia sasa, siangalii chini sasa, nimeangalia kule juu sasa. Ghafla nikaona malaika wengi wanapiga tarumbeta. Alafu nikaona katikati yao kuna kiti kinawaka mno. Alafu nikaona Yesu amekaa kwenye kile kiti. Unaweza kuniuliza ana sura gani? Yesu akikutokea kwa kawaida anakutokea na ile picha ya Yesu ambayo unayo kwenye akili yako. Kama una picha ya Yesu mweusi, atakuja mweusi hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na picha, najua kwamba ambayo nilikuwa ya utotoni, najua kwamba Yesu yuko hivi, naambiwa yuko hivi nini. Kwa hiyo inawaka mno, alafu kulikuwa na kwenye kile kiti kuna utukufu ambao hauelezeki, rangi kama sio zaidi ya upinde wa mvua. Nadhani ni ule utukufu unaitwa Shekina. Shekina, ule utukufu wa Mungu. Yaani kuna rangi za ajabu, yani kuna mng'ao wa ajabu, alafu mwenyewe anawaka kweli kweli, na wale malaika wale majoho yao meupe yale wanapiga tarumbeta. Alafu ile picha ikaja, ilipokuja angani ikajaa kwenye anga lote, ikajaa. Alafu baadaye nikasema, nikaangalia chini, kuangalia chini huku duniani, nikaona watu ambao wamevaa nguo zimechakaa chakaa, watu ambao sio nzuri. Miaka ya zamani huko, miaka labda 30 iliyopita, 40, watu hawakuwa wanavaa nguo nzuri sana kwa sababu uchumi ulikuwa sio mzuri kama sasa na vitu vilikuwa havipatikani kama sasa. Nikaona watu wamevaa nguo sio nzuri nzuri sana. Nilipo baadaye wale watu Anaonekana wa shida shida na nini na nini. Baadaye nikaangalia juu tena, akasema sasa Yesu akatoa akazungumza akasema, waambie hawa watu naja upesi, waambie naja upesi. Aliposema lile, niliposikia ile sauti ikajenga tena furaha ndani, nikakuta nimejawa na furaha, nikasema huyu ndiye nashindana na dhambi kwa ajili yake, huyu ndiye ambaye namwishia, ndiye ambaye namwabudu. Kwa nikajawa na furaha mpaka kumbe ile furaha imezidi mpaka nikaanza kulia kwa furaha. Sikujua kwamba kumbe nimelia kwa sauti kubwa mpaka imeenda kwa jirani. Bado ile picha iko angani. Mke wangu akasema, unalia nini? Unalia nini? Unalia nini? Bado ile picha iko, anasema unalia. Akaenda akawasha taa. Alipowasha taa, ceiling board ikarudi, battery ikarudi. Kaambia kuna raha mno. Amen, amen. Kuna raha mno kuanza kusikia sauti ya Bwana, kuanza kuona kanisa linapo kunakuwa na wamama, wababa, vijana wa kike na kiume wanaoona maono. Kwaya moja ilikuwa inaimba na walikuwa kwenye kikundi changu na wafundisha neno la Mungu, hiyo kwaya. Bali siku ya uimbaji wako kwenye mazoezi wanaimba, dada mmoja akasema, Bwana anasema kuna mwenzetu hapa ambaye ameenda kwa mganga wa kienyeji, alafu amepewa hirizi na ameifunga ile hirizi kwenye mwili wake. Huyu dada alikuwa Mungu amempa karama lakini hana hekima. Maana naamini hakutakiwa aseme. Alitakiwa aache kwa ikishamalizika. Okay. Labda alitakiwa aseme lakini niseme, labda alitakiwa aseme lakini hakutakiwa mwambie atoke mbele.
Mm, yeah.
Aseme tu ili yule mtu ahusike asikie na kwa isikie. Lakini Mungu anatenda kazi vile ambavyo hata katika uchanga yule dada akasema hakuna mtu aliyetoka. Sasa nafikisha mahali ambapo hapo nataka uelewe kwamba hapo alitakiwa asiendelee. Yule dada akasema Mungu akamuonyesha rangi ya yule dada, gauni lake, rangi ya gauni lile, kwamba ile gauni likoje. Sasa hakuna mtu ambaye alikuwa na gauni lile, ni yeye peke yake. Sasa alipoonyeshwa hivyo, ndipo naamini ya kwamba hapo alitakiwa asiendelee. Si ameshaonyeshwa ni yeye? Angengojea kwaya imalize, ambia dada, hebu njoo, Bwana ameniambia 1 2 3. Ila akasema. Sasa aliposema hilo likawa ni kosa, lakini bado sasa yule dada ikabidi atoke, akasema, akatoka mbele. Alipotoka mbele basi akasema ni kweli, wakaandamana na wadada wenzake wakaenda chooni huko, akatoa ile hirizi akaja naye. Akasema ni kweli. Unaona, Roho Mtakatifu anapozungumza dhambi haiwezi kujificha ndani ya nini? Ya kanisa. Siku moja kijana mmoja alitoka kanisani kwetu akajiunga na kanisa lingine, na alifikia kiwango cha kuwa mwinjilisti, na nimpeleka hata mahali akafungue kazi, kwamba wewe utafungua kazi, nikampeleka sehemu nzuri. Wale mnaojua Dar es Salaam kule Kibada, sehemu inaitwa Kibada, ni sehemu nzuri, nikampeleka pale. Lakini baadaye akaamua kuondoka, akaenda kwenye kanisa lingine, na kule kwenye hilo kanisa akapata mchumba. Na alipopata mchumba, kafika siku uchumba ukatangazwa, kanisa la Kipentekoste, uchumba ukatangazwa. Na siku ya ndoa ilipofika, mchungaji kama kawaida amehubiri mahubiri mazuri. Vijana wetu wamejilinda kwa siku zote, wamejilinda vijana wetu, wamepitia mitihani mingi, wamepitia mitego mingi, lakini Mungu amewashindia, na leo ni siku yao.
Imba kidogo ule wimbo Zabulon. Leo ni siku. Hebu imba kidogo. Hebu imba kidogo. Zabulon, Zabulon wale, Zabulon wale. Hebu imba ile leo. Au nafahamu labda.
Ule wa ndoa.
Au hujui, mbona unajua labda? Nani anajua kwanza? Wewe imba tu yoyote hata ni chorus. Ukiimba tu utaona kuna watu watasimama.
Je, uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi huyu? Mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi huyu? Mzuri twaendana.
Basi.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu
Wewe utakuwa endelea na ile single ile. Amen. Unaona? Sasa mchungaji akasema mambo mazuri, lakini wakaoana mwezi wa 7. Mtoto amezaliwa na afya tele. Mwezi wa 7 toka ndoa, mtoto amezaliwa na afya. Kwa hiyo kumbe hata wakati ule mchungaji anafundisha, yule ni mjamzito na kanisa la watu 500. Hakuna mtu ambaye, yani ikawa ni kimya tu, kwa sababu roho hapewi nini? Amen. Hiyo mvua ndio tulikuwa tunaingojea hii. Amen. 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 Kwa hiyo unaweza kuona roho anapozungumza, kunapokuwa na ufunuo, dhambi haiwezi kufanya nini? Kujificha. Amen. Amen. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kutufundisha kumtegemea nani? Roho Mtakatifu. Na ndio maana siku ya leo kuna watu ambao watajazwa. Unafahamu mawazo yako akienda huko usiku, hutapokea kitu siku ya leo. Hakikisha kwamba mvua inaendelea, hakikisha kwamba ule mtiririko wa mafundisho yetu unaendelea nao, ili upokee kila ambacho Bwana anataka upokee. Amen. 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 Tunajifunza kumkaribia nani? Bwana. Na matokeo ya kumkaribia Bwana ni nini? Sasa tunafika matokeo sasa. Amen. Matokeo, ukishamkaribia Bwana, anasema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia ninyi. Anapokaribia, anakaribia na nguvu zake. Amen. Amen. Anakaribia na karama zake. Amen. Anakaribia na rehema zake. Amen. Anakaribia na neema yake. Amen. Anakaribia na baraka zake kwenye shamba lako. Amen. Anakaribia na uponyaji wake. Anakaribia na miujiza yake. Amen. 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 Anakaribia na ule upako wake. Yaani maisha yako yanageuka yanakuwa ni maisha ambayo yana upako wa kudumu. Unaposema mambo yanatokea. Unapoweka mikono mambo yanatokea. Amen. Amen. Wakati mwingine mtu akigusa nguo yako mambo yanatokea. Amen. Yaani upako wa Mungu unagusa kinywa chako, unakuwa kwenye mwili wako, unagusa mavazi yako, unagusa mikono yako. Amen. Kwa hiyo upako wa Mungu unakuwa jambo la kudumu maishani mwako. Amen. Amen. Na Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Paulo. Biblia inasema Mungu akafanya miujiza isiyo ya kawaida. Amen. Nguo ambazo zimewekewa mikono na Paulo, wagonjwa wakapona. Amen. Amen. Unapomkaribia Bwana na yeye akikukaribia, miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako. Amen. Yaani miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako. Amen. Oh, haleluya. Miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako. Si nani ambaye anasoma sekondari hapa, yuko wapi? Kijana anayesoma sekondari wa kiume yuko wapi? Form 4 yuko wapi? Ah, huyu form 4. Form 4 nani? Okay. Tumchukue huyu kijana. Tumchukue huyu kijana, amen. Tumchukue huyu kijana. Yaani unapomkaribia Bwana, haijalishi wewe ni kijana au ni mzee, miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako. Amen. Kijana mmoja akaokoka akaingia, sio uongo, ni jambo la kweli. Akaingia kanisani na alipookolewa akajiunga na kanisa. Na mchungaji wake siku moja akawa anahubiri, akahubiri injili kwamba enendeni, kahubiri injili, fufueni wafu, ponyeni wagonjwa. Akahubiri ule ujumbe, huyu kijana akausikiliza ukamwingia. Ibada ilipomalizika akamwendea mchungaji, akamwambia, mchungaji, umesema fufueni wafu, hivi kweli watu waliokufa wanaweza wakafufuka? Mchungaji akasema ndio, Yesu anafufua wafu. Kweli mchungaji, Yesu anaweza akafufua? Sema Yesu anafufua. Huyu kijana akawa ni kijana mtafiti zaidi. Sasa mchungaji, umeshajaribu? Mchungaji, sasa sijajaribu, lakini ni kweli Yesu ana uwezo wa kufufua wafu. Huyu kijana akaondoka, alikuwa na baskeli yake huyo, akaondoka akaenda akachukua baskeli yake, akachukua baskeli akapanda, akaondoka, akaanza kwa nyumba ya kwanza, akauliza, hodi hapa za karibu, kuna mtu yeyote amefariki hapa? Akasema hapana, hakuna. Akaenda nyumba nyingine akauliza, jamani, kuna mtu amefariki? Akasema hakuna. Ilipofika kama saa 4 hivi, akafika kwenye nyumba moja, akakuta watu wako wengi wengi. Akauliza, kuna mtu amefariki? Akasema ndio, kuna mtoto wetu amefariki hapa na ndio tu kwenye mazishi. Akasema basi mimi nitamwombea. Sasa unajua ukiwa na shida hujaangalia kama ni kijana au ni nini. Nasema basi njoo njoo, maiti iko kwa kijana. Akaingia akaweka baskeli yake, akaingia akaanza kuomba, amepiga maombi saa nzima, hakuna chafi, hakuna kutikisika, maiti iko vile vile. Akasema hebu niangalie kwenye andiko. Andiko linasema Yesu alipofika akawatoa watu wote nje. Au kwa sasa sijawatoa watu. Akamwambia jamani, hebu tokeni nje, hebu tokeni nje. Wakawatoa watu nje, akabaki tu peke yake pale, na huo ni ujasiri wa aina yake. Akabaki peke yake, akaanza kuomba. Ameomba, ameomba, ameomba kwa jina la Yesu, akikemea lile roho ya mauti na akisimamia lile andiko, fufueni wafu. Baada kidogo mtoto anatikisika, anapiga chafya. Baada anamuinua mtoto, anainuka, anaenda anaambia, jamani, njooni huku ndani, wazazi wamekuja. Wanaingia ndani, mtoto ni mzima. Akasema hakujua ndio ni mchanga. Akachukua baskeli yake huyo akaondoka, akaenda tena kwenye nyumba nyingine, jamani, hodi hapa, hakuna mtu ambaye amekufa hapa. Asema hamna. Kufika saa 8 akafika tena, akakuta tena ni kijana amefariki. Sasa ameshakuwa na experience, maana alishawatoa watu nje. Kwa hiyo hapo akawatoa watu nje, akaanza kuomba. Baada ya muda, baada ya maombi, ameomba, yule kijana akainuka. Sio uongo, sio hadithi, akainuka. Alipoinuka ni jioni, yule kijana akachukua baskeli yake akarudi nyumbani. Huyo kijana baadaye alipokuwa mtu mzima akawa askofu anaitwa Benson Idahosa.
Na kanisa lake lipo, ameenda kukaa pamoja na Bwana, lakini mkewe ana miaka 80 na kitu, ndiye askofu aliye kanisa, wana university pale Nigeria. Kanisa limeenea dunia nzima na huyu mama analiongoza, limeongozwa, limeanzishwa na huyu kijana ambaye ameona watu kadha wa kadha wakifufuka katika huduma yake, mtu ambaye alikuwa na nguvu za ajabu. Na siku moja ukija kwenye nyumbani mwangu nitakuonyesha, nitafungulia TV yake, utaona mahubiri yake yakiendelea, au nitakupa kanda utasikiliza mahubiri.